Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Ferauni. Hapa ni Kata ya Nanyala Wilayani Mbozi mkoani Songwe katika eneo la maji ya moto. Eneo ambalo kwa asili yake limekuwa na chemichemi zinazotoa maji ya moto yanayofikia nyuzi joto hadi 78 centigrade.
Moja ya vivutio vyetu katika mkoa wa Songwe ni joto ardhi, hichi kituo cha joto ardhi hapa. Ndio tunavyo vingine kama Kemondo, mapango ya Popo, yapo mengi, lakini kwamba hiki ni maalum kwa sababu vitu kama hivi havipatikani sehemu nyingine, mingine unaweza kupata sehemu nyingine, lakini sehemu hizi za joto ardhi ziko chache nchini, na sisi tunafarijika kwamba hapa ndio mmepachagua na kuamua, yani kupaendeleza na kuja kufanya uwekezaji kama ni kituo cha umahiri.
Global TV imefunga safari yenye umbali wa zaidi ya kilomita 20 mpaka eneo hili na kukutana na wananchi wanaozunguka kivutio hiki ambacho inasadikika kina miujiza ya kutibu magonjwa mbalimbali kama wanavyotusimulia.
Ni ukweli, hata kama ulikuwa ni mtu umejigonga, sawa, katika kujigonga yale maumivu, ukienda pale ukikanda, ukioga, kidonda hicho kinaisha haraka.
Maji ya moto haya ukioga yanatoa upele, hata kama una mapunyapunya kichwani yanatoa, hata kama una mikosi yanatoa mikosi. Ndio hata sisi tunatumiaga haya maji ya moto. Hata kama mtoto na upele tunampeleka tu maji ya moto, wenyewe wa zamani waliongelea hivyo hivyo, na kwetu tukipeleka hayo watoto kweli mapunya hata upele unaondoka.
Maji hayo ukioga, hata ukiwa ulikuwa na upele, ukienda ukioga hayo maji ya moto, maupele yanatoka. Ukiwa ni mikosi, ukioga haya maji ya moto, mikosi yanatoka. Sisi hatuwezi tukafahamu, ila nafahamu Mungu.
Kwa sasa eneo hili lipo chini ya kampuni ya utafiti na uendelezaji wa joto ardhi nchini TGDC, ambao wanaendelea na utafiti wa kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi, na sasa wanalitumia eneo hili kwa ajili ya shughuli za utalii.
Jina langu ni Mhandisi Kato Kabaka wa kampuni inayoendeleza joto ardhi katika eneo hili, na ni kampuni ya serikali, ni kampuni tanzu ya shirika la umeme TANESCO. Kampuni hii imeundwa kwa ajili ya kuzalisha umeme na kutumia joto ardhi, kwa kutumia joto ardhi na kutumia joto ardhi hilo kwa matumizi mengine mbalimbali ili kuchochea maendeleo ya sekta nyingine za kiuchumi na kwa ujumla kuchochea ustawi wa jamii. Ni kwamba eneo hili tumeona maji haya tuyatumie, joto hili tulitumie kusudi jamii iliyo hapa pamoja na wageni na watalii kutoka mbali mbali waje hapa kuweza kufurahia kivutio hiki. Lakini tunachukua kivutio hiki tunakiunganisha na utalii wa kanda ya kusini.
Safari hii imekuwa ya bahati kwa Global TV baada ya kufika katika eneo hilo na kukutana na kamati ya bunge inayosimamia nishati na madini ikiongozwa na Mheshimiwa Dunstan Kitandula, mbunge wa jimbo la Mkinga na mwenyekiti wa kamati hiyo, ambaye ametoa rai kwa wananchi kuendelea kulitunza eneo hilo kwa vizazi vijavyo.
Mimi naitwa Dunstan Kitandula, ni mbunge wa Mkinga, Mkinga iko Tanga, na ndiye mwenyekiti wa kamati ya nishati. Ziara hii lengo lake ni kuja kutembelea miradi ambayo iko chini ya mwamvuli wa utekelezaji wa Wizara ya Nishati, na kamati ya Nishati na Madini ndiyo yenye jukumu la kuisimamia wizara hiyo katika utendaji wake. Kwa hiyo tumekuja kuona kwenye eneo hili la umeme unaotokana na joto ardhi. Tumeona bwawa pale ambalo ni bwawa tiba. Mtu anaweza kuja kuoga kwenye bwawa lile ili kumuondolea maradhi ya ngozi na kadhalika. Kwa hiyo eneo hili likitumiwa vizuri linaweza kuwa kituo cha uwekezaji cha kiutalii.
Kwa hiyo tutaenda kuendelea kuongea na kuishauri serikali kwamba zipo fursa hapa, ni lazima zifunguliwe ili eneo hili liweze kutumika vizuri, lakini ile azma yetu ya kuona kwamba eneo hili tunazalisha umeme unaofikia megawati 38 likamilike ndani ya kipindi kifupi.
Mtazamaji, mimi ni Dickson Kapungu na endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kwa jina la Global TV, Instagram Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Na kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.